Mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrendi sana mtaani. Tupo na binti Tifa Ratifa hapa nyumbani kwa mama Hasani. Ni dada ambaye saizi anakaa hapa kwa mama Hasani, lakini
Dada, katishio kauli yako mimi kwetu hapa.
ni kwao amesema katisha kauli anaishi hapa saizi. Ni maswali mengi ambayo tumejiuliza na naamini kuna watazamaji pia wanajiuliza mambo mengi sana. Imekuwa kuwaje mpaka Latifa akaamua kuishi kwa yule mama? Je, kuna kitu kinaendelea? Lakini mara ya mwisho kulikuwa na story kuwa mama Hasani amepotea, haonekani tena. Sasa Latifa tupo naye hapa, najua atakuwa anajua mama Hasani alipo siku ya leo. Binti Tifa, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Unajimwaya mwaya tu, unajiachia,
Kwani sijiachie na niko kwetu?
upo kwenu. Na mama Hasani kwa bahati mbaya alibahatika kupata mtoto mmoja tu.
Sasa mimi ndo mmiliki.
Ina maana kwamba hata mama Hasani ikitokea hayupo, ninyi huu mjini wenu bana.
Fanya kama unaona.
Lakini kuna mwana mmoja alikuwa anasema mlango wenyewe umechoka.
Mlango umechoka au umechokeshwa na nini huu? Yeye huyo mtu anasema hivyo, yeye anao kama huu.
Anasema mlango haupigwi hata rangi.
Aseme asemavyo, yeye anamiliki mlango kama huu. Sababu useme wewe unao.
Latifa, sasa tuambie.
Cheni habari za kuongelea nyumba za watu bwana.
Tuambie Latifa, tumekuta ukiwa na mambo yako una mishemishe ndani, unafanyeje? Mama Hasani yupo wapi?
Subiri nikuulize, nikwambie kwanza kitu. Unajua nyinyi mna tabia mbovu. Tabia za ufukunyuku. Kwamba mnataka kila jambo la mtu mlijue hatua by hatua.
Ya. Tulijue kwa hatua.
Sijui hata mlitokea aga wapi. Unajua kuna saa nawachukia, siwapendi, mnaniboa, ila sasa nitafanyaje?
Usituchukie Latifa. Kuna muda tunakusaidia pia.
Sawa, sikatai. Kuna muda mnanisaidia, lakini tunaenda mbele, tunarudi nyuma.
Tunarudi nyuma.
Kuna mambo fulani mnauzi kuhusiana na huyu mama Hasani, mama mkwe wangu.
Kweli.
Nyie kinachowaumiza ni kipi hasa? Kinachowakera ni nini?
Unajua Mama Hasani rafiki yetu.
Mnataka mjue mambo yake ili iweje?
Ni rafiki yetu, ni rafiki yetu.
Kama ni rafiki yenu mngemtafuta.
Tulishazoea kukutana naye, tunapiga naye story mbili tatu.
Sasa mnaniuliza mimi kuhusu nini?
Na najua unafahamu matukio ya Mama Hasani. Leo tumekuta nyumbani, wewe ndo upo hapa kwa Mama Hasani.
Mwacheni jamani huyo mama. Mimi nasema mwacheni huyu mama wa watu apumue. Mwacheni mama yangu akae vizuri, aendelee na maisha yake. Ni nini haswa kinachofanya nyie mnamfuatilia kiasi hicho? Mimi nimeshangaa huyu mama alivyokuja tikasa, siondoki, nimekaa hapa hapa. Bwana kaondoka. Si angeendelea kukaa? Kama kweli kijike wa maana anayejiita mama Salama oji.
Achana kwanza na Mama Salama. Sisi tunataka kutujue kwanza siri ya Mama Hasani alipo. Tuanzie hapo Latifa, uwe mwazi.
Wewe usitake kufosi kitu unachotaka wewe ndo kiwe.
Anyway, naomba nikuulize kitu Latifa. Unawasiliana na Mama Hasani?
Sasa kuhusu kuwasiliana sikatai. Simu yangu hii hapa. Yeye kaniambiaje saa zile una uwezo wa kumpigia hata simu sijui ni nini, wewe si ndio kishikenda wake sijui na nini. Mimi sitaki kwetu kunangwe. Hapa mimi ni kwetu. Na kuhusiana na mama yangu, na uwezo pia vile vile kumpigia simu, si mamangu, nikawasiliana naye ninavyotaka. Kuna mtu anaweza kanikataza?
Hapana.
Sasa unaposema mimi nimewasiliana naye, ulikuwa hutaki niwasiliane naye?
Mara ya mwisho ilikuwa lini?
Sasa yote hata sasa hivi pia labda nimewasiliana naye.
Na yeye mwenyewe yupo wapi? Anakuambia labda yupo wapi, labda
Yaani hivyo unavyosema yuko wapi? Naweza nikakwambia yuko ndani.
yupo ndani. Sasa ndani kwa unaweza kumpigia mtu simu?
Ingia umuone.
Unaweza kumpigia simu?
Ingia umuone. Wewe ndio ombea usotakiwa. Nyie si mnaishi kwa kukariri, yupo ndani.
Lakini inasemekana kuwa Mama Hasani amekimbia mji bana.
Akimbia akimbia akimbieje mji wake jamani? Yupo ndani.
Yupo ndani. Lakini Latifa, sasa tuambie, na kipindi Mama Hasani anaondoka hapa, huu mji ulikuwa umefungwa. Mlikutana vipi labda mkapeana funguo?
Nimeufungua mimi. Yaani hiyo kusema tulikutana vipi, si ilikuwaje? Nadhani jamani sitaki hata kuongea mengi, yule ni mama yangu.
Ni mama yako.
Kwetu hapa nimeingia.
Alikuamini vipi mpaka akakukabidhi funguo?
Funguo nazo siku nyingi sana.
Mpaka kipindi kile mnapigana mawe, mnafanyeje, funguo ulikuwa umeshakabidhiwa?
Nazo. Nazo.
Yaani alikuamini vipi mpaka sasa amekuruhusu ukae hapa kwake?
Unajua unanichosha.
Tunataka tujue kwa sababu mwanzo kuwa na tukio linaendelea, Labda tujue Latifa kama mlikuwa mna nani, kumbe mna mipango yenu ninyi, wewe na mama Hasani.
Tuna nini?
Ile wewe ulikuwa na ugomvi na mama Hasani Latifa.
Sijai kuwa na ugomvi jamani mimi na huyo mama. Hata kama ni ugomvi mimi nilikuwa tunamuelewesha taratibu.
Latifa, mara mwisho ulisema njoo twende, ni unamkamata kabisa Latifa.
Ndiyo nilikuwa namuelewesha taratibu, sitaki mambo ya uchonganishi. Yule ni mama yangu. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia tunaelewana, tunapendana, maisha mengine yaendelee jamani.
Latifa, umesahau mlikuwa msalimiani Latifa.
Wewe funika kombe mwanaharamu apite. Na ndo mwanaharamu kashapita, kombe lishafunikwa.
Nani aliyojishusha kwa mwenzake?
Jamani. Nimechoka mimi.
Latifa, aliyojishusha kwa mwenzake ni nani mpaka mkaelewana wewe na mama yako? Maana mwanzo mlikuwa mpendani, hata salamu mlikuwa msalimiani pia.
Wewe ni mama mkwe wangu. Hata kama nilijishusha mimi au yeye, wewe inakuhusu nini?
Inanihusu kwa sababu kuna watazamaji pia wanataka kujua.
Hiyo haijalishi.
Wewe ndio ulioanza kujishusha.
Wao watake kujua, wasitake kujua. Ulokuja hapa ni wewe, sio wao. Mimi na mimi nasemaje? Kama nilianza mimi sijakosea. Kama pia alianza yeye pia hajakosea. Kuna ubaya hapo?
Basi hamna ubaya.
Sasa
Maki mkishapatana inakuwa vizuri, na sisi wenyewe furaha yetu tulipenda kuona mkiwa mmepatana.
ndo tumeshapatana, ndo mkwe wangu jamani. Yule ni mkwe wangu jamani, mimi sitaki kuongea mengi, tunapendana jamani, mimi na mkwe wangu.
Na hiyo ndio ilikuwa furaha yetu sisi.
Sasa kama ni furaha yako basi hata mimi ni furaha yangu. Kwa nini?
Kuona mnapendana, maana mambo ya kuchukiana chukiana haya sio mazuri sana. Maugomvi ugomvi yalikuwa sio mazuri sana.
Wewe unasikia na mimi ninavyosema kwenye vyombo vya habari kwamba eti mimi ni mkorofi kila kukicha namtukana, ndio nimejishusha jamani, nampenda mama yangu mkwe.
Lakini umebadilika.
Nimebadilika.
Sio kwamba anakuja anakugusa kidogo tena mnaanza tena kugombana mara imekuwa hivi.
So kweli, so kweli, so kweli.
Mtazamaji, sisi kwetu sisi ni furaha kuona Latifa na mama mkwe wake wamefanyeje? Wamerudiana. Lakini sasa kuna siri inaendelea. Siri gani? Siri ya huo msukule. Hatujui kama kweli Hasani ni msukule. Latifa, wewe umekaa hapa nyumbani kwa mama Hasani, kuna dalili zozote ambazo umeziona labda ambazo kweli unasema kuna vitu vinaendelea? Ili swali kila siku nakuuliza Latifa.
Mume wangu hajachukuliwa msukule. Nasema tena, mume wangu hajachukuliwa msukule. Mume wangu yuko kikazi Mbeya.
Lakini mama mkwe
Niwaachane tu kweli, yuko Mbeya. Na nilivyoelewana na mama wangu ndo nimepata ripoti zake zote. Mume wangu hajachukuliwa msukule. Huyu mama nimemwona anavyotatarika hapa kama mahindi yabisi, anatatarika mwenyewe. Ila mume wangu mimi nasema mume wangu yuko Mbeya.
yupo Mbeya na anapiga kazi zake.
Na matumizi anatuma sasa hivi kiulaini, umeona jungu lile nabandika. Sio kama anabandikia misukule kama anavyosema yeye. Jungu nalibandika. Nipike chakula tule.
Unakula na nani Latifa?
Tunatumiwa sisi hela.
Latifa, ile sufuria ni kubwa sana bana.
Sasa kama mna sufuria ndogo mimi nifanyeje?
Unapika na nani?
Kwa kutaka tu wewe.
Ah, kumbe hamna sufuria ndogo. Ah, bana mtazamaji, ile sufuria ilikuwa ni kubwa sana bana. Okay, Latifa, kuna tukio limetokea hapa.